Ndugu zangu, shalom na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu tena nimepata neema. Kuna tafakari ambayo ninayo hapa ambayo nilikuwa nawaza nafikiri hivi, kwa nini Afrika, kwa nini Tanzania sisi tunaishi maisha ya kuvumilia kuvumilia? Yani sisi shida, matatizo tumeyaona ni maisha yetu, tumeona ni kawaida yetu. Kila sehemu unapokuwa katika namna zozote za kuvurugika, wanakuambia vumilia. Yani sisi matatizo tumeyakubali, tumeyaona ni kama yetu. Yani sisi dunia hii matatizo yote ni yetu. Ndio maana watu wamevurugwa, watu wanakunywa mapombe ovyo, watu wanazini ovyo ovyo, watu tuna watu watoto, mtu ni rahisi kumpiga mtoto hata kumchoma kwa sababu ya, yani tumevurugwa, maisha yametuvuruga, mambo hayaendi, mambo hayako sawa. Yani kila sehemu tumevurugwa na tumechukulia maisha yetu ni hayo hayo, yani sisi ndio wao. Ndio maana magonjwa kwetu ni kawaida. Yani sisi magonjwa yote sisi kwetu Afrika ni yetu, kila kitu kibaya ni chetu. Kwa nini? Yani nikawa nawaza, au sisi tumelaanika, tunaishi maisha ya lahana, tunaishi maisha ya mauti. Sisi mtu kufariki mapema tunachukulia kawaida, eh? Yani kila kitu sisi ni kawaida kwetu, tunaambiwa tuvumilie, tuvumilie, tutaenda kufurahia mbinguni. Tumechagua maisha ya laana, sababu ukisoma Kumbukumbu la Torati pale anasema itakuwa mtakapoisikia sauti yangu, Kumbukumbu la Torati 28, kuzishika na kwa bidii na kutenda ni kuagizayo leo, nitakubariki, nitakuinua juu ya mataifa yote. Pale unaona ametaja baraka nyingi, nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini. Lakini ukija kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 30:19 anasema kwamba ametuwekea njia mbili mbele yetu, mauti na uzima, au baraka na laana. Sasa sisi Afrika huu, mimi nionavyo kama tumechagua laana, sisi tumechagua kulaanika, tumechagua mauti. Sisi kila kitu tunavumilia tu, maisha magumu tunavumilia tu, hatutafuti ufumbuzi wa matatizo tulionayo, tunavumilia kila kitu, tunavumilia. Tumeona ndo maisha yetu, tumeona ndo Mungu alitaka tuwe hivi. Kumbe hapana, Mungu ametuwekea njia mbili, ametuwekea mauti na uzima, au lahana na baraka. Sasa sisi tumechagua lahana na mauti, ndio maana tuko hivi tulivyo. Tusipoamka kufanya ufumbuzi, hakuna Mungu atakayeshuka kutufanyia chochote. Kwa hiyo tubadilishe namna tunavyotazama mambo, namna tunavyofikiri, namna tunavyotenda.